Na muda umeshafika kumpata wa hakika. Nifanye nini mimi katika haya maisha? Na muda umeshafika kumpata wa hakika.
Kuna nini kaka, mbona sana unawaza na kutilia mashaka, tusije tukakukosa. Ebu niambie kaka, kipi kilichokukwaza kinokutia mashaka, tupate kukimaliza.
Kaka, muda umefika wa mimi kuoa, na wafahamu hakika napaswa kuoa. Nimetafuta maisha nimefanikiwa, ila sasa ni mashaka kwa wakumuoa. Mabinti sasa hakika wanatubagua, tuso mazuri maisha hutupotezea, wenye mazuri maisha huwakimbilia, hata kama ni walevi waliobobea.
Ni kweli kaka yangu, katika zama hizi kumpata ni ngumu wa kumfanya mpenzi. Hupenda vya thamani hawa wetu mabinti, kwa kweli mtihani wote hawagusiki. Mwanzoni kikumbuka nilipoingia ndoani, nilipata shida kutafuta wa moyoni. Nilifika hadi Pemba na huko ni mtihani, nikamuomba Rabba akanipa wa thamani.
Similiki Honda mi wala gari la thamani, ila maisha yangu na mshukuru Manani. Riziki napata mi ano irizi Manani, ila nakosa mimi wa kumuweka moyoni. Nifanye nini mimi nimpate wa thamani, yule mwenye dini ano irizi Manani? Nifanye nini mimi nimpate wa thamani, yule mwenye dini ano irizi Manani?
Wewe cha kufanya wapaswa tulia, muombe Rabbana akupe sawia. Hawa kina mama wana mitihana, kumpata mwema subira tumia.
Nawaambia mabinti wenye hizi tabia, tamaa wazibiti zisije waharibia. Kheri rizika hali na yule atokuoa, muhimu awe mzuri kivitendo na tabia. Muhimu awe mzuri kivitendo na tabia.
Muhimu awe mzuri kivitendo na tabia. Muhimu awe mzuri kivitendo na tabia. Muhimu awe mzuri kivitendo na tabia.